Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo ndugu zangu, tunaadhimisha Dominika ya saba ya kipindi cha kawaida, na masomo yetu ya leo yanazungumzia kuhusu msamaha, jinsi tunavyopaswa kusamehea ndugu zetu hata wakitutendea mambo ambayo ni makubwa. Tunajua katika maisha yetu tunakoseana, labda katika familia ama katika ndoa ama katika sehemu za kazi. Sio wote hatuko sawa. Kuna mambo ambayo watu wanakutendea unakasirika. Kuna watu pia unawatendea mambo wanakasirika. Lakini tunaambiwa kwamba kile chema sio kulipiza kisasi, sio kurudisha ubaya kwa ubaya. Mtu akiua pia hauliwe. Hapana, tunaambiwa kwamba kile chema ni kusamehehana, na hiyo ndio golden rule ya kwamba yale ambayo ungependa kufanyia watu na wewe pia uweze kufanyiwa, na vile vile yale ambayo hupendi ufanyiwe usifanyie watu wale wengine mambo kama hayo. Kwa hivyo masomo yetu ya leo yanatukumbusha kwamba kisasi haina maana katika maisha yetu na siyo njia ya kusuluhisha shida zetu, lakini tuweze kusamehana katika familia zetu, katika ndoa, katika kazi, ili matendo mema ambayo tungependa tufanyiwe vile vile na sisi tufanyiane hivyo hivyo, tutendee wengine vile tungependa tutendewe. Na hiyo ndio tunaiona katika ile kolekta ya Dominika ya leo inavyosema: E Mungu Mwenyezi, tunakuomba ujalie tutafakari daima yaliyo mema, ili tutimize kwa maneno na matendo yale yanayokupendeza. Ndugu zangu, leo tuombeane ili tusiweze kuhesabu ni mara ngapi ambao tumeweza kusamehe ndugu zetu, ama ni mara ngapi ambao tumeweza kusamehewa, lakini tuwe na ule moyo wa kuweza kutendea watu wale wengine mambo yaliyo mazuri. Je, ni mara ngapi umelipiza kisasi kwa sababu ndugu yako amekufanyia kibaya ama mwenzako wa ndoa amekufanyia kibaya, unasema wacha ufanye hivyo hivyo. Tuweze kutendeana yale ambayo ni mema. Na somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura 26 aya ya pili ya 7 hadi ya 9, 12 hadi 13, 22 hadi 23. Na hapa tunasoma ile hadithi ya mfalme Samueli na huyu Daudi. Tunaona baada ya huyu Samueli ndiye alikuwa mfalme wa kwanza wa wana wa Israeli. Mungu akamteua, lakini baadaye alianza kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, hakuwa mtiifu. Kwa hivyo yeye akaanza kufanya ya kwake, Mungu akachukizwa na tabia zake, ndiposa huyu Mungu naye akamteua Daudi ili aweze kumrithi, aweze kuwa mfalme wake. Na kama vile tunavyojua jinsi ambavyo huyu Daudi alivyochaguliwa, tunaona baada ya huyu Sauli kujua kwamba Mungu amemchagua Daudi akuwe mfalme, mzozo ulitendeka wala ulianza katikati yao, na hivyo Sauli akaanza kutafuta ni njia zipi ataweza kumuua Daudi. Kwa hivyo Daudi akakimbia akiwa kijana mdogo, akakimbia akaenda kujificha mafichoni akiongozana na timu yake Abishai. Na hivyo hivyo na huyu Sauli naye alikuwa na Abneri ambaye alikuwa mmoja wa wale alikuwa anaongoza kundi lake. Kwa hivyo siku moja Sauli akiwa katika pango akiwa amejificha, akalala pamoja na jeshi lake. Na yeye huyu Daudi akapitia katika ile pango akakuta wote wamelala, na hivyo akaweza kuchukua mkuki wake alafu akaenda nao. Lakini tunaona Abishai anamwambia Daudi, umepata nafasi nzuri ya kuweza kumuua huyu adui wako. Lakini huyu Daudi hakufanya hivyo. Alijua kwamba ni Mungu amemchagua Sauli na hakukuwa na maana ya kuweza kulipiza kisasi kumuua huyu Sauli. Kwa hivyo akamwacha na hata akaenda zake.
Na katika hadithi hiyo ambayo tumelisoma katika hiyo somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Samueli, tunaona Daudi ingawa alipata nafasi ya kumuua huyu adui wake Sauli, lakini hakumuua. Alimuonea huruma, alafu akaongopa sana kufanya jambo ambalo lingemchukiza Mungu wake. Hebu tujiulize, ni mara ngapi ambao katika maisha yetu tunapata nafasi ya kutenda mabaya kwa adui yako, na hivyo hivyo badala ya kumsamehea unatenda huo uovu? Ni mara ngapi ambao unapata nafasi nzuri ya kuumiza yule ambaye alikuwa anakusumbua, alafu badala ya kumsamehea unatumia nafasi kumharibu? Unaweza kuwa na mke wako ama mume wako katika ndoa, anakufanyia jambo mbaya, alafu unatafuta nafasi atende ndogo tu ndio uweze kumkamata, ndio muonyeshe kwamba hata wewe ni mkali. Na hata hivyo hivyo katika sehemu za kazi, mtu anafanya jambo, unasubiri afanye jambo baya ili uweze kumfitini atoka katika hiyo kazi, ama umfanyie mambo mabaya. Ama hata saa hizi katika roho yako unasema mara nyingi unasubiri tu mtu akufanyie kitu kidogo tu ndio uweze kumkamata ama uweze kummaliza. Ama unasubiria tu mtu akutendee jambo ndio hata wewe umfanyie jambo kubwa kuliko hiyo. Tuko na ule moyo wa kisasi, ule moyo wa kutaka kurudisha mabaya kwa mabaya. Lakini hebu nikuulize, hiyo inakusaidia aje katika maisha yako? Na hiyo ndio hiyo wazo ambalo tunaliona katika Injili ya leo ambayo imetoka Mwinjili Luka sura ya 6 aya 27 hadi 38, na inaelezea yale, anathibitisha fundisho kuhusu msamaha, na anaelezea mazingira ya kutoa msamaha. Anasema kwamba mpende adui yako, mtendee mema anayekuonea, anayekupiga shafu moja mgeusie na la pili, anayekunyang'anya koti mwachie na shati yako pia. Hapa tunataka kufundishwa kwamba kile ambacho kinatuunganisha katika maisha yetu sio kufanyia watu wala wengine yale mabaya, ama kuwafanyia kitu kikubwa kuliko kile ambacho amekufanyia. Na hivyo hivyo anasema kwamba nyinyi mkitendea mema wale watendeao mema, mwaonyesha fadhila gani? Hata wenye dhambi hufanya hivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumainia kupata kitu kwao, muonyesha fadhila gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishie vile vile. Katika hiyo Injili tunaambiwa kwamba kile ambacho tunapaswa kukifanya sio tu kulipiza kisasi. Ama mtu akikufanyia jambo baya, wewe unamtendea hivyo hivyo. Mtu akikuharibia ndoa yako, unamharibia na yake. Mtu akikukopesha pesa ukose kurudisha, unatafuta jinsi ya kutafuta kitu kwake ndio uweze kuchukua kitu kikubwa kuliko kile ambacho alikufanyia. Mtu akikuongelesha vibaya, unamfanyia mabaya hivyo hivyo. Mtu labda akikukosesha amani, na wewe unatafuta jinsi ya kumkosesha amani vile vile. Tunaambia kwamba uovu hautokomezwi kwa njia ya uovu, bali kwa njia ya upendo. Uovu hautokomezwi kwa njia ya uovu, bali kwa njia ya upendo. Ndugu zangu, kulipiza kisasi haikusaidii. Mtu akikuharibia ndoa haimaanishi kwamba muharibie yake. Mtu akikuharibia jina haimaanishi kwamba hata wewe na umharibie na yake. Mtu labda akifanya jambo baya katika kazi, na wewe umfanyie hivyo, kwa sababu hiyo ndio kile kiwango ambacho tumefikia kwamba uovu kwa uovu. Nikikutukana na wewe unitukane, nikikufanyia mabaya na wewe unifanyie mabaya, labda nikikuongelea vibaya na wewe uniongelee vibaya, nikifanya ufuto kazi na wewe unatafuta njia ya kufanya hata na wewe pia vile vile ufutwe kazi. Hiyo haitatusaidia katika maisha. Kile chema ni upendo. Tunaambiwa kwamba upendo unaweza kubadilisha kila kitu. Mara nyingi katika yale mazingira ambayo tunayaishi, kuna watu ambao wana kila mara wako karibu kupigana, anasubiri mtu amkanyange ndio aweze kumsemea yote. Lakini wakati ambao unakosa kumuongelesha kwa sababu amekutendea njama mbaya, saa zingine unamfundisha jambo kubwa sana ya kwamba yale maisha ambayo tunayaishi sio maisha ya kisasi. Na ndio sababu katika hiyo somo la pili Katika sasa Msaburi anatuambia kwamba Bwana amejaa huruma na neema. E nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vihimidi jina lake takatifu. Akusamehe maovu yako yote na akuponye na magonjwa yako yote. Akuombao uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhila na rehema. Bwana amejaa neema na huruma, aoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhila. Huyu msaburi anatufundisha kwamba yale ambao tunatendea ndugu zetu, Mungu angekuwa anatutendea hivyo, tungekuwa wapi? Jinsi unavyoongelelea watu vibaya, vile unavyopenda unafanyia watu madharau, na wewe hata ungependa kufanyiwa madharau, na yeye Mungu angekutendea hivyo hivyo, ungekuwa wapi? Kuna watu ambao wanapenda kufanyiwa mambo mazuri. Unataka watu wakupende, unataka watu wakuambie pole, unataka watu waweze kukufanyia jambo ambalo linakufurahisha, wakuletea amani na utulivu, lakini wewe unakuta kwamba wewe ni kama mwiba pale ambapo hupo hata huwezi kupatia watu amani. Unaongea vibaya, ni wewe ambao unawafitini, ni wewe ambao unawadharau, lakini yale ambao unafanyia watu wewe mwenyewe hata ungependa kufanyiwa. Kwa nini wewe usijirudie na utendee watu wale wengine yale wewe mwenyewe ungependa kufanyiwa? Na zaidi ya hayo, kwa nini usiwatendee wewe mema kama vile Mungu amekutendea? Sisi ni wakosefu. Kuna mambo mengi ambayo wewe mwenyewe umeyafanya na Mungu amekusamehea. Kwa nini wewe usiweze kusamehea watu wale wengine? Kuna mambo ambayo ungependa Mungu akufanyie na wewe mwenyewe hata watu wakikufanyia utajisikia vibaya. Kwa nini ufanyie watu wale wengine? Kuwa na utu ya kwamba Mungu amekupatia pia watu wale wengine, na wewe sio malaika. Mara nyingi unafanya mambo mabaya, pia uweze kujiona, uweze kujirudia na uone kasoro za maisha yako. Wacha kuona kasoro za watu wale wengine, wacha kuona shida za watu wale wengine, wacha kuona mabaya ya watu wale wengine. Pia hata na wewe ona makosa yako, ona jinsi unavyoongea vibaya, ona vile unavyotendea watu mabaya, ona vile unavyofitini watu wale wengine, ili ukiona kasoro zako itakuwa rahisi pia kuona kasoro za ndugu wale wengine. Penda kufanyia watu vile wewe mwenyewe ungependa kufanyiwa. Na ndio sababu katika hiyo somo la pili ambalo limetoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korintho sura ya 15 aya 45 hadi 49, tumepatiwa mfano wa watu wawili. Kuna Adamu wa kwanza ambao alituletea maisha ya kawaida, alafu kuna Adamu wa pili ambaye kwake ameongozwa na Roho na sisi tumeshiriki katika Roho huyo huyo. Sisi katika maisha yetu kupitia kwa Adamu wa kwanza tulikuwa tunapenda visasi. Watu katika hadithi zile za mwanzo katika Agano la Kale tunaona vile ya kwamba mtu akifanyiwa mabaya alikuwa lazima na hiyo ile kundi lingine iweze kufanyiwa hivyo hivyo. Lakini Yesu Kristo amekuja akatupatia Roho yule ambao ametuunganisha wote kama familia moja, watu ambao wameongozwa na upendo, watu ambao wameongozwa na msamaha. Na ndio ametualika sisi wenyewe tuweze kujua kwamba licha ya kwamba tumeumbwa na huo udongo tangu mwanzo vile Adamu wa kwanza alivyokuwa, lakini ndani mwetu tumesafishwa, tumeneemeshwa, tumekuwa kundi ambalo lampendeza Mungu, kwa sababu hatuongozwi na mioyo, hatuongozwi na zile tamaa za mwili, lakini tunaongozwa na Roho wa Bwana ambaye yuko ndani yetu, anayetufanya tuweze kufanana na huyu Yesu Kristo ambaye katika maisha yake yote hakuweza kulipiza kisasi, lakini aliongozwa na upendo, akaongozwa na msamaha. Ndugu zetu, ingawa wote tu binadamu, tusiongozwe tu na utu tu peke yake, tusiongozwe na tamaa za ulimwengu, tuongozwe na ile dhamira ambayo iko ndani mwetu, ambaye inalia na inatuonyesha kwamba wale wengine wote katika sura na mfano wa Mungu wako na kasoro zao kama jinsi tulivyo.
Wao pia tukiona upendo wao, tuone na sisi pia tunaweza kuwa tumepungukiwa na huo upendo. Kwa hivyo tukikaa kama ndugu katika maisha na katika familia zetu na katika ndoa, kile kitakuwa kiini kuu ni msamaha. Samehea ndugu yako katika ndoa, anaweza kuwa amekufanyia jambo baya, msamehe. Katika familia unaweza kuwa baba yako ama mama amekosa, na hata wewe kama mtoto umekosa. Tusameheane, tusibebe hizo vitu vyote katika mioyo yetu. Unaweza katika sehemu za kazi kuna mtu amekukosea, msamehe. Usibebe watu katika roho yako. Mara nyingi itakuwa msalaba, na hakuna maana ya kubeba huo msalaba katika moyo wako, na huo msalaba hauwezi kuletea wokovu. Wacha kubeba watu katika moyo, utakufa mapema ama utakuwa na shida za mwili, za kiroho. Kwa hivyo kile chema ni nini? Tusameheane katika maisha yetu, uweze kuona mapungufu ya ndugu yako, ili yeyote ambayo amekufanyia uweze kuyatoa katika moyo wako, yatoe katika akili yako, yatoe katika mazingira, ili usiwe unatembea ukibeba watu katika moyo, huo moyo utapasuka. Weka yale mazuri katika moyo wako, wacha kuweka mambo mabaya katika moyo wako. Usiweke mambo mabaya katika akili yako. Beba yale ambayo ni mazuri ili yakusaidie kutenda mema. Ukijaza moyo wako na vitu vibaya, utakuwa unaharibu nguvu nyingi katika kuwaza yale mabaya. Lakini ukijaza moyo wako na yale mazuri, utatumia Mungu muda mwingi kutenda yaliyo mema na yanayopendeza. Ndugu zangu, tuache maisha ya kisasi. Usirudishe kisasi. Mtu akifanyia mabaya, wacha kusema utamfanyia hivyo hivyo. Mtu akikuangalia mabaya, wacha kusema utafanya hivyo. Utaumia na utakuwa na tofauti na wale watendao maovu. Kuwa na utofauti ya kwamba Roho wa Mungu yuko ndani ya moyo wako, ndiposa uweze kutenda yale yaliyo mema. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. Ee Baba, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Tunaomba neema zako katika maisha yetu, ili tuweze kuondoa yale yaliyo mabaya, tuweze kuwa na moyo wa kusameheana, lakini sio kulipiza kisasi kwa yale mabaya ndugu zetu wametutendea. Roho wako atuongoze na kutulinda siku zote. Natuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment, ndio tukue pamoja katika kikundi chetu cha Living Word Homilies. Nawatakia Dominika.
Nimeyasema yasiyofaa kwako, nimeyatenda yasiyofaa Baba, nimekosa.